Tangu mwaka wa 600 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, mifumo mbalimbali ya malipo ilianza kutumika duniani kama njia ya mabadilishano ya kupata bidhaa na huduma fulani. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, ubunifu na mabadiliko katika njia hizi ulizidi kutokea. Ukuaji wa sayansi na teknolojia ulimwenguni umekuwa ukisababisha watu kupenda urahisi wa mambo. Kwa upande wa fedha, vivyo hivyo kuna sarafu ya mtandaoni inayofahamika kama cryptocurrency. Hii ni fedha ya mtandaoni inayotumia mfumo wa kiteknolojia unaojulikana kama blockchain. Fedha hizi zinaweza kutumiwa na dunia nzima, yaani hazimilikiwi na serikali yoyote wala hakuna mamlaka ambayo inahusika kuziidhinisha. Kama ilivyo kawaida, wacha tuanze na kufahamu historia ya cryptocurrency. Lakini kwanza napenda ufahamu kuwa video hii imeombwa na mtazamaji wangu Maximilian Charles. Hapa ni Bongo Fasta na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda stori zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika chaneli yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua stori yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua stori unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982. Mwaka 1983, mtaalamu wa kuandika na kuchambua codes, yani cryptographer, aliyetokea huko nchini Marekani anayejulikana kama David Chaum aligundua fedha ya mtandaoni iliyoitwa eCash, na baadaye mwaka 1995 ikaanza kufanya malipo kwa njia ya mtandao iliyoitwa DigiCash, ambayo ilikuwa njia ya awali zaidi kufanya malipo kimtandao. Mwaka 1996, taasisi ya ulinzi ya Marekani inayofahamika kama National Security Agency ilichapisha makala iliyoitwa How to Make a Mint: The Cryptography of Anonymous Electronic Cash, ikieleza namna ya mfumo wa cryptocurrency unavyoweza kufanya kazi. Moja kati ya sarafu kubwa sana ya kimtandao inaitwa Bitcoin, ambayo iligunduliwa mwaka 2009 na mtu aliyetumia nickname ya Satoshi Nakamoto. Mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 2014, serikali ya Uingereza ilitangaza rasmi kupitia idara ya hazina ya taifa kufanya uchunguzi kuhusu cryptocurrency na kuifuatilia ili kuona kama inaweza kuleta faida katika uchumi wa nchi hiyo. Hatimaye ripoti ya uchunguzi huo ilikubali na kuona kuwa matumizi ya cryptocurrency hayana madhara kiuchumi. Hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2021, El Salvador ikawa ndiyo nchi ya kwanza duniani kuidhinisha matumizi ya cryptocurrency kupitia wazo lililotolewa na rais wa nchi hiyo Bwana Nayib Bukele, ambapo bunge likapitisha kwa kupiga kura 66, hivyo wazo hilo likakubalika rasmi. Mwezi Agosti mwaka 2021, Cuba ilifuata na kuwa nchi ya pili duniani kutumia cryptocurrency. Ilipofika mwezi Septemba mwaka huo, China ilitoa tamko rasmi kuwa miamala yote iliyofanywa kwa cryptocurrency haitambuliwi na mifumo ya serikali na wala si halali. Uhalali wa sarafu hizi unatofautiana kutoka nchi moja na nyingine, na hii ni kutokana na sheria ambazo zimewekwa na nchi husika. Kuna nchi nane zimeweka katazo la sheria, yani absolute ban, kuhusu sarafu hizi. Nchi hizo ni kama vile Misri, Algeria, Bolivia, Iraq, Morocco, Nepal, Pakistan na Umoja wa Falme za Kiarabu, yani UAE. Japokuwa kuna nchi kadhaa duniani zimeweka makatazo juu ya matumizi ya sarafu hizo mtandaoni, kuna nchi katika bara la Afrika zimeonyesha nia ya kuhalalisha matumizi ya sarafu hizo. Kwa mfano, Jamhuri ya Afrika na Kati imekuja na sarafu yake inayoitwa Sango. Pia kuna Kenya ambayo kupitia Benki Kuu ya Kenya walitoa makala kuhusu kuanzishwa kwa Central Bank Digital Currency, yani CBDC, kitengo ambacho kitahusiana na sarafu za mtandaoni. Watu mbalimbali duniani na hata makampuni Hufanya biashara za mtandaoni kama vile Forex, ambalo ni soko la mtandaoni la kununua na kuuza fedha, ambapo mara nyingi fedha ikishuka thamani, wafanyabiashara hununua na kuuza pale ambapo thamani imepanda ili waweze kupata faida. Kuna aina tofauti tofauti za cryptocurrency kama vile Bitcoin, ambayo Bitcoin moja ina thamani ya makadirio ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 40. Sarafu nyingine ni Ethereum, ambayo moja ina thamani ya makadirio ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 3. Na sarafu nyingine za mtandaoni ni kama vile Tether, Cardano, Polkadot, Dai na Tron. Sarafu hizi zote zinafanya kazi kupitia mfumo maalum wa kiteknolojia unaofahamika kama blockchain. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Bitcoin, Bwana Roger Ver, aliwahi kunukuliwa akisema, nukuu, "Kwa mara ya kwanza kabisa kila mtu aliyejihusisha na Bitcoin alifanya hivyo kwa sababu zake binafsi, lakini sisi tuliona Bitcoin kama wazo zuri na namna pekee ya kutenganisha fedha na serikali za nchi." Mwisho wa nukuu. Mwaka 2017 huko nchini Marekani, majimbo 17 yalipitisha sheria ya matumizi ya sarafu za mitandaoni. Tume ya Usalama na Ubadilishaji ya Fedha ya Marekani, the United States Securities and Exchange Commission, SEC, inazingatia ni hatua gani za kuchukua dhidi ya matumizi na ufanisi wa sarafu hizo za mtandaoni. Watu wengi walikuwa wakiamini kuwa miamala ya cryptocurrency ni synonymous, yani ni asiri ya kwamba huwezi kujulikana hata kama utafanya malipo ya kihalifu, lakini hivi karibuni imejulikana kuwa jambo hilo si kweli. Moja kati ya changamoto kubwa sana kuhusu sarafu za mtandaoni ni utapeli. Na moja ya njia za kuepuka utapeli ni kuwa na uelewa juu ya biashara mtandaoni ili uweze kuelewa jinsi gani biashara hizo zitakulipa na namna ya kuepuka makosa kama kuwatumia pesa watu wasio sahihi. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda stori zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika chaneli yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua stori yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua stori unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982.